Maandiko yanasema aliingia akaanza kuvuruga. Yaani alitumia nguvu za mwili.
Yes.
Kuna wakati nguvu za mwili zinahitajika.
Yes.
Kuna wakati vibao vinahitajika.
Yes.
Hawezi kuona mwanao anafanya vitu vya ajabu eti uanze kuomba. Katika biashara yako ndogo ambayo unayo, twende tuongozane.
Amen.
Tutaomba pamoja.
Amen.
Tutafunga pamoja.
Amen.
Tutatoa zaka pamoja.
Amen.
Tutaiwekea nadhiri pamoja.
Amen.
Lazima tutoboe.
Amen.
Mungu amekupa hii nchi sio bure.
Yes.
Baba, asante kwa ajili ya jioni njema ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya madhabahu hii. Asante pia kwa ajili ya jioni hii njema. Asante kwa sababu utakwenda kusema na kila mmoja kile ambacho umekiandaa kiweze kwenda katika maisha yao. Asante kwa sababu utanitumia kama chombo niweze kufikisha kile ambacho umekiandaa kusema nao. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu na malaika watakuwa pamoja nasi mwanzo wa ibada hii hata mwisho. In Jesus name, amen.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi kwa ajili ya jioni ya leo. Unaweza kuketi hapo ulipo. Ni jioni njema kabisa hii. Na napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo amenipa, lakini pia napenda kumshukuru baba yangu, baba yetu wa kiroho Prophet IPM. Amekuwa ni baraka sana katika maisha yetu na tunajivunia yeye kuwa baba yetu. Makofi kwake.
Amen.
Tuko hapa kwa sababu yeye aliweza kuyakubali haya maono, akasimama nayo, nasi tukawa nyuma yake, na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo makofi mengine tena kwa baba yetu.
Amen.
Naitwa Prophetess Lily IPM, ni mama wa Embassy of God for All Nations. Leo bila kupoteza muda sana, niko na ujumbe ambao ukienda kuusikia na kufanyia kazi au kubadili mawazo, basi utaona mabadiliko katika maisha yako.
Amen.
Utaona hatua zingine katika maisha yako.
Amen.
Katika maisha, kila mmoja Mungu amemuumba kwa nafasi yake, na kila mmoja Mungu amempa uwezo tofauti katika maisha yake. So huwa tunakosea sana pale ambapo huwa tunatumia kutaka kutumia kitu cha mtu mwingine au uwezo wa mtu mwingine na kugeuza kuwa wa kwetu, na kusahau ya kwamba kila mmoja katika maisha yetu amepewa neema yake ya tofauti. Yaani wewe ulivyoumbwa hapo, Mungu kuna kitu amekiweka cha tofauti. Cha tofauti na ndugu zako wote ulionao, cha tofauti hata na mzazi aliyekuzaa.
Yes.
Mungu kuna kitu amekiweka kitu cha tofauti. Na ni wachache sana ambao huwa wanagundua kwamba wana utofauti na wakafanya tofauti. I don't know if you get me.
Oh, yes.
Yaani ni wachache sana ambao huwa wanaelewa kwamba wana utofauti na wakafanya utofauti katika maisha yao. Yaani kukubali kukifanya kile kitu ambacho ni tofauti kionekane kweli utofauti katika maisha ya watu wengine. Zaidi sana tumekuwa wengi ambao tunatembea katika hali ambayo ya kufuata watu wengine au makundi ya watu wengine au sehemu wako watu wangapi au nani yuko pale anafanya nini, labda na mimi nifanye, na kusahau kwamba Mungu anataka kufanya jambo na mtu mmoja ambaye yuko tayari na mwenye imani.
Oh, yes.
Mfano, kama baba yetu angekuwa hana imani, asingeweza kutembea na haya maono mpaka leo tuko hapa. Lakini kwa sababu alikuwa na imani na kuweza kukubali ya kwamba ana uwezo wa kufika, kwa sababu ya ile kukubali kwamba Mungu ameniumba nina kitu, ndio maana leo tuko hapa.
Nini unafanya? Nini unakifanya ambacho hata watu wengine wakikiangalia kinakuwa ni mshangao? Ni nini unafanya? Ni nini ambacho umejiwekeza nacho katika maisha? Nini unakiona mbele? Yamkini unachokiona mbele ndicho sababu ya kukufanya wewe usiweze kuthubutu. Niko hapa jioni ya leo kukwambia, kama Mungu aliruhusu uzaliwe tangu ukiwa tumboni, akakulinda, akakulinda ukiwa donge la nyama, akakulinda unavyoanza kuota mifupa, akakulinda mpaka unaanza kufanya movement, akakulinda mpaka ukazaliwa, akakulinda mpaka ukaweza kuanza kutembea, ukaanza hatua, ukaanza kukua, ukaanza kujitambua. Huyo huyo Mungu ana uwezo wa kusimama na kile utakachokiamini ya kwamba unaweza kufanya.
Amen.
Maisha ambayo tunaishi, Mungu ametuamini tufanye mapinduzi ili kuwa kielelezo kwa watu wengine. Mungu kutupa uhai, ametuamini kwamba bado nimekupa chance ya kufanya kitu katika haya maisha. Mbona kuna wengine wamekufa na wewe bado upo? Lakini katika huko kuwepo kwako bado unasema kwamba maisha ni magumu. Yes, sikatai, lakini bado uko mpango wa Mungu ndani ya ugumu. Katika ugumu Mungu ndipo ambapo huwa anajitukuza. Katika ugonjwa ndipo ambapo huwa tunamuita Mungu ni mponyaji. Katika vita ndipo huwa tunamuita Mungu ni Bwana wa vita. Katika dhiki ndipo huwa tunamuita Bwana mfariji katika dhiki yetu. So unapoona dhiki katika maisha yako, elewa kwamba uko njiani kumuita Bwana mfariji, amekufariji. Na haipaswi uone kwamba nipo mwisho wa maisha yangu, bali nipo katika nyakati za kumuona Bwana akinifariji.
Oh yes.
Unapoona upo katika vita ambayo hata watu wengine wanaiogopa, wanatetemeka, hawasogei, lakini wewe ukaiona na bado upo, hapo ndipo wakati unasema hapa sasa ndo nataka nimuone Mungu wangu akitukuzwa.
Mm.
Unapoona familia nzima imekutenga, inakuona wewe tu ndo pekee hujasoma, hujielewi, au umesoma hamna kazi, au una vitu unafanya lakini haviendi, sema hapa ndipo ambapo nipo njiani kumuona Mungu wangu akijitukuza. Ila ni mbaya sana kama utaona vita halafu ukakaa chini ukasema nimeisha. Ni mbaya sana ukiona changamoto ukasema hapa nimeisha. Kikaa ukasikiliza stori za watu, watu wamepitia magumu sana mpaka kuwa pale walipo, lakini walisimama, walikubali kusimama. Na wewe jioni ya leo ninakuombea moyo wa tofauti ambao utaweza kusimama katika nyakati ambazo wengine hawawezi kusimama.
Yes. Amen.
Nyakati ambazo watu wote walishakukatia tamaa. Nyakati ambazo watu wote walishaandaa hata jeneza lako. Nyakati ambazo watu wote walishasema pale ndo mwisho wa maisha yake. Ndio wakati ambao ninauhitaji sana katika maisha yako, lakini ndo wakati ambao ninaona Mungu akienda kukutendea.
Yes.
Kama ulishawahi kusoma hichi kitabu vizuri, tunaona kila sehemu ambapo Mungu amepewa jina la tofauti, kuna kitu cha ajabu Mungu alikifanya. Kuna kitu kigumu Mungu alikifanya. Kwa nini aliitwa Mungu mponyaji? Aliponya nini? Alifanya nini? Kuna watu walikuwa wamekufa wakapona. Kuna watu walikuwa viwete wakatembea. Kuna watu walikuwa hawafai, wana maukoma wakapona. Kwa sababu gani? Yeye anaitwa Mungu mwenye kufanya vitu visivyowezekana katika maisha yetu. Ningependa kwenda kukusomea andiko kabla ya kuendelea. Utasoma katika kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi ni kitabu ambacho kilikuwa kina watu wanaitwa waamuzi, yani kwa ule wakati wanaitwa waamuzi. Mfano, katika nyumba yako Au katika ukoo wenu mnajuaga kuna wale watu wanaitwa wazee wa ukoo, si ndio? Kuna wale watu wakubwa katika familia. Likitokea lolote lile, wale watu huwa wanasubiriwa wao watoe maamuzi ndio vitu vingine viweze kuendelea. Au wale watu huwa wanasubiriwa waseme neno ili vitu viweze kuonekana na kufanyika. So katika kitabu cha Waamuzi tunaona hapa walikuwa wana wa Israeli wakitetewa nyakati tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Mfano kama sasa hivi uko hapa na nimesimama mbele yako, ni Mungu amenituma kwa nafasi yangu kuzungumza na maisha yako. Yamkini wiki iliyopita au mwezi uliopita kuna mtu aliongea pia na maisha yako, lakini kwa wakati wake. Lakini leo nimesimama kwa nafasi yangu kuzungumza kile Mungu alichoniamuru.
Yes.
So kitabu hiki cha Waamuzi ukisoma katika sura ya 4 mstari ule wa kwanza, anasema hivi: hata alipokufa Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Mstari wa pili, Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani, aliyetawala huko Hazori, na Sisera aliyekaa katika Haroshethi na mataifa, alikuwa amiri wa jeshi lake. Mstari wa 3, wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Mstari wa 4, basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Mstari wa 5, naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vilima vya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Yani kama mlivyokwea jioni ya leo kuja nyumbani mwa Bwana, Mungu atakwenda kufanya jambo katika maisha yenu.
Yes. Amen.
Mstari wa 6, huyo akamtuma mtu akamwite Baraka wa Abinoamu toka Kedeshi Naftali. Akamwambia, je, Bwana Mungu wa Israeli hakutoa amri akisema, enenda ukawavute kwako huko katika mlima wa Tabori watu 10,000 wana wa Naftali na wana wa Zabuloni. Mstari wa 7, nami nitakuvutia Sisera amiri wa jeshi lake Yabini hata mto wa Kishoni pamoja na magari yake na wingi wa watu wake, nami nitamtia mkononi kama utakwenda pamoja nami. Ndipo nitakwenda, bali kama huendi pamoja nami, mimi siendi. Glory to God.
Amen.
Makofi kwa ajili ya neno hili la Mungu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo tunaona habari za mtumishi wa Mungu anayeitwa Debora. Huyu ni mwanamke, alikuwa nabii mke ambaye alitumwa na Mungu kwa wakati ule kwa ajili ya kuwatetea wana wa Israeli. Lakini kabla ya kutumwa kwake, tunaona palikuwa pana mtu mmoja anaitwa Ehudi ambaye alikuwepo katika huo wakati na akawasaidia wana wa Israeli kwa huo wakati. Lakini baada ya huyu kufa, wana wa Israeli wakajisahau. Maandiko yanasema wakajisahau na kutenda mabaya machoni pa Bwana. Na maandiko yanasema siyo shetani aliyewauza, siyo ibilisi aliyowauza, bali Maandiko yanasema Bwana Mungu akawauza. Yote alikuwa anafanya kuwakumbusha ni wapi alipokuwa amewatoa, ni wapi alipokuwa kawatoa, ni mangapi amewafanyia. Na wakasahau ya kwamba Bwana Mungu amefanya mangapi katika maisha yao. Wakasahau na kufanya mabaya ambayo yalimchukiza Mungu. Wako watoto wa Mungu wengi sana ambao huwa wanakuja mbele za Bwana, wako na changamoto mbalimbali, wako na request mbalimbali, wanamuomba Mungu, wanatamani Mungu awafanyie mambo, na Mungu kweli anamtumia mtumishi anawafanyia mambo. Baada ya hapo wanasahau, wanamsahau Mungu, wanaanza kufanya vitu mbalimbali vya ajabu, wanasahau kwamba Mungu mwenye nguvu yupo. Na wengi wamepigwa, wengi walirudishwa chini, wengi familia zao ziliharibika kwa sababu walimsahau Mungu. Maandiko yanasema Mungu akawauza wana wa Israeli. Kuwauza kuna maana nyingi. Hakuwauza kwamba walitolewa pesa wakanunuliwa. Aliwauza kwa kuruhusu mambo mabaya yawapate. So mabaya yaliyowapata hawa wana wa Israeli ni kwamba walimilikiwa. Walimilikiwa na huyu mfalme wa Kanaani. Alianza kuwatesa. Waliishi maisha magumu wakishirikiana na amiri jeshi mkuu wa Kanaani. So waliteseka, wakaishi maisha mabaya ya uchungu. Wewe unaweza usione jeshi katika maisha yako. Unaweza usione jeshi lenye magari, lenye vitu vya vita, usione. Lakini kuna familia au kuna sehemu umeuzwa. Kuna kilinge umeuzwa. Kuna sehemu umeruhusiwa uuzike pale na uendelee kuteseka. Na kila ukiangalia namna ya kujikomboa haipo. Namna ya kujitoa haipo. Na kwa sababu Mungu ili amuokoe mwanadamu, kanuni yake siku zote hutumia mtu ambaye mtumishi wake. Kanuni ya Mungu tangu kuumbwa kwa dunia hutumia watumishi kuokoa watu. Nani anaamini jioni ya leo Mungu amenituma kumuokoa?
Oh yes.
Kama kuna chochote ambacho umeuzwa ndani yake, kama Mungu aishivyo na kunituma jioni ya leo, hicho kitu kitakwenda kukuachia.
Oh yes. Amina.
Yaani kama kuna deni uko ndani yake, utakwenda kujitoa katika hilo deni.
Amen.
Wanasema Sisera alikuwa amiri jeshi mkuu. Sijui Sisera wako katika maisha ni nani.
Yeah.
Kila mtu ana Sisera wake hapa. Kuna wengine Sisera wenu wako vijijini.
Mm-hmm.
Kuna wengine Sisera wenu wako kwenye ofisi mnazofanya kazi. Kuna wengine Sisera wenu mnao ndani ya ndoa. Kuna wengine Sisera wenu wapo katika afya zenu, mnatembea nao.
Yes. Mm.
Sisera wako yupo katika akili. Akili yako imelala. Akili yako inawaza kwamba wewe ni wa kawaida, sio normal. Kuna Sisera ndani yake ambaye amejifanya ana nguvu ya kuweza kukucontrol.
Yeah. Mm.
Na ikataa hiyo hali katika jina la Yesu.
Oh yes.
Na ikataa hiyo hali katika jina la Yesu.
Yes.
Mungu akamtuma Debora. Maandiko yanasema Debora nabii mke aliyetawala kwa ule wakati. Mimi jioni ya leo niko kama mtawala hapa.
Oh yes.
Nasema jioni ya leo niko kama mtawala hapa.
Amen.
Na sijaja kwa ajili ya watu wote.
Ndio.
Nimekuja kwa ajili ya mtu mmoja.
Amen.
Sijaja kwa ajili ya majority.
Yes.
Nimekuja kwa ajili ya mtu mmoja. Yesu au Mungu anapotaka kuokoa huwa hahitaji majority.
Yeah. Yes.
Huwa anahitaji kutumia mtu mmoja tu.
Ndio.
Huwa anahitaji kitu kidogo aweze kufanya jambo. So usitegemea kwamba nahitaji watu wote muelewe. Nahitaji mtu mmoja tu anielewe ili Mungu aweze kufanya juu ya maisha yako.
Ndio. Oh yes.
Receive in the name of Jesus.
I receive, I receive. Yes.
Mungu hatumiaji vitu vingi ili
Mm.
Maana ukisoma hata kitabu hiki cha Waamuzi 7, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza ile kushuka mpaka 8, utakuta vile Mungu alikuwa akiongea na Gideon. Alisema kwamba mnakwenda sawa vitani, lakini mbona mko wengi sana? Mbona mko wengi sana? Huwa sifanyi kazi na watu wengi. Nasema Mungu huwa hafanyi kazi na watu wengi.
Amen.
Alisema nisije nikafanya kazi na watu wengi mkasema ni nguvu zenu.
Mm.
Msije mkasema kwa sababu nyinyi ni wengi.
Mm.
Msije mkasema kwa sababu nyinyi mna elimu.
Mm-hmm.
Alisema nataka niwapunguze hawa watu, niwapunguze, mbaki kidogo ili nifanye. Na nitakapofanya msijue kwamba ni nyinyi, mjue ni Mungu ndo amefanya.
Mm-hmm. Ndio.
So unaweza kuona Mungu vile anafanya kazi, right? Kuna mtu hapa alikuwa ana maisha mazuri kabisa, ulikuwa una hela nyingi, lakini ukashangaa zimepungua. Naomba Mungu leo nikusaidie.
Yes.
Katika akili yako ufute kwamba ni shetani alizichukua.
Yes.
Nataka ufute kwamba shetani alifanya zipotee.
Eh.
Nataka iweke kwamba asante Mungu kwa hili neno la jioni ya leo, kwa sababu ulikuwa unataka uvitoe ili uvirudishe maradufu, na Mungu atakwenda kufanya.
Amen.
So Mungu akamtumia Debora. Debora akamwambia Baraka, ambaye naye alikuwa pia ni kiongozi kwa wakati huo wa jeshi la wana wa Israeli. Lakini Baraka hakuwa na vitu vya vita vingi vya kutosha, hakuwa na vifaa vya mapigano vingi vya kutosha. Na wakati alikuwa akimwangalia Sisera, alikuwa anaingiwa na uoga. Alikuwa anaingiwa na uoga. Na mwezaje Sisera? Na mwezaje jirani yangu yule mwenye ile biashara? Na mwezaje yule mtu ambaye ameanza kujenga kwenye pembeni yangu? Na mwezaje? Jioni ya leo ninalo neno la kukwambia.
Oh yes.
Nasema jioni ya leo ninalo neno la kukwambia.
Yes.
Hicho unachokiona kama Sisera ni Mungu anataka kufanya jambo.
Ndio. Amina.
Debora alimwambia Baraka, nenda. Je, hukusikia sauti ikikwambia ya kwamba ule mtaa una uwezo wa kuanzisha biashara na ikakubali?
Mm.
Haukusikia? Je, sikukutoa kijijini kwenu nikakwambia kwamba Dar es Salaam utakuja kutoboa?
Mm.
Hukuisikia sauti? Je, hukusikia ya kwamba hiyo ndoa nimekupa una uwezo wa kuishi? Sikukwambia?
Mm-hmm.
Je, sikukwambia ya kwamba nina uwezo wa kukuponya HIV?
Mm.
Sikusema? Je, sikusema ya kwamba nina uwezo wa kukutoa kwenye hiyo aibu ya madeni?
Mm.
Sikusema na wewe? Ni kipi kinakutisha? Ni magari ya Sisera au ni neno la Mungu ambaye amemuumba Sisera?
Yes.
Ni mtaji mkubwa alionao jirani yako au ni neno langu nililosema ya kwamba nitabariki kidogo ulicho nacho? Je, ni elimu ya mtu unayoiona au ni neno la Mungu analosema ya kwamba huvipenda vitu vidhaifu, hupenda vidhaifu, hupenda ambavyo vinaonekana havina nguvu ili avitie nguvu, hupenda kuviona vinyonge ili avifanye kuwa imara.
Yes.
Jioni ya leo Mungu anakwenda kukufanya, Mungu anakwenda kukufanya kuwa kulungu katikati ya watu ambao hawakutegemea.
Amen.
Yaani kulungu ni yule mtu, ni miguu ambayo inakwenda kukanyaga sehemu ngumu, sehemu ngumu ambazo haziwezekani.
Yes. Amen.
Mungu wangu atakuwezesha, utakanyaga.
Napokea.
Debora akamuuliza Baraka, hukuambiwa? Lakini Baraka alikuwa na uoga. Lakini kwa kuwa Debora alijua ya kwamba anayemtumikia ni Mungu, Mungu wa agano, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye maajabu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye vyote.
Yes. Yes. Amen.
Akisema amesema, akisema amesema.
Yes. Ndio.
Hakuna anayeweza kupinga neno lake.
Yes.
Alisema nenda.
Nitakuvutia Sisera. Nami jioni ya leo nasema nenda.
Yes.
Nasema nenda.
Yes.
Nitakuvutia Sisera.
Yes.
Na sio kukuvutia tu, utamshinda. Nasema utamshinda Sisera.
Amen.
Kila aliyekaa katika maisha yako, aliyejifanya kama Sisera katika maisha yako, aliyekupa uoga katika maisha yako, na ukaanza kuwaza ya kwamba hauwezi, hauwezi, itawezekanaje?
Yes. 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 Ndio. Ndio.
Jioni ya leo niko hapa kwa ajili ya kukutia nguvu mtoto wa Mungu, ya kwamba unaweza, unaweza.
Yes. Preach. Yes. Preach.
Yamkini hauna magari ya vita, yamkini hauna vitu vingi, yamkini hauna mtaji mkubwa, lakini Mungu ameniambia jioni ya leo ya kwamba utashinda.
Ndio. Yes. Mm. Yes. Amen.
Kuna proposal umepeleka kwenye kampuni na unatamani iweze kusucceed, lakini wako wengi wamepeleka.
Mm. Mm-hmm.
Jina lako usiku wa leo, nasema jina lako usiku wa leo likaanze kuwasumbua watu wa kampuni hiyo, likaanze kuwasumbua watu wa kampuni hiyo, na vile ambavyo hujatarajia, yani proposal yako wewe ikawe ya kwanza kuitwa, ikawe ya kwanza kuitwa.
Oh yes. Yes, mama. Amen. Yes. Mm. Yes. Napokea. Napokea.
Receive in the name of Jesus.
I receive.
Ukiendelea kusoma unakuta Sisera akapelekewa habari ya kwamba tunamuona Baraka tayari yuko vitani amekwenda, yuko tayari vitani amekwenda, na sisi sasa twende.
Mm.
Unajua kuna kitu kimoja, wenye navyo huwa wanaamini msaada kupitia vile walivyo navyo, na ndo hapo huwa tunaona utamu wa kuicheza ngoma, kwa sababu tuko na vitu viwili tofauti. Kuna huyu anayetegemea magari na kuna huyu anayemtegemea Mungu. So hawa wanataja magari, sisi tunalitaja jina la Bwana. Hawa wanataja watu walionao wakubwa katika serikali, sisi tunalitaja jina la Bwana,
Mm. Yes.
ya kwamba katika hii city ya Dar es Salaam lazima tutakuwa na makampuni yetu, tunalitaja jina la Bwana,
Amen.
ya kwamba ndani ya jiji la Dar es Salaam tunaona na sisi tukiwa na apartment zetu za kupangisha, tunalitaja jina la Bwana.
Amina. Yes.
Hatujui pesa zitatoka wapi, hatujui chanzo chake ni nini, lakini tunalitaja jina la Bwana wa majeshi aliyesema ya kwamba wale wote waliitao jina lake ni wana wake.
Ah ah. Ah ah. Yes. Ndio. Amen.
And the good news is,
Yes.
sisi ni watoto wa mfalme, na mfalme ndo mmiliki wa kila kitu.
Amen. Amen.
Tunachotakiwa sisi ni kuwa watoto tu wazuri kwa Baba, ni kuwa watoto tunaojitambua tuna nafasi zetu kwa Baba, ni kuwa watoto tu tunaojua tuna nafasi gani katika hii dunia.
Oh yes. Yes. Yes.
You know, kuna watoto ambao tunaonaga, kuna watoto wengi wa matajiri wana mambo ya ajabu mengi, wengi yani hawajielewi kwa sababu wameshindwa kutambua nafasi zao.
Yeah. Yeah.
Sasa leo jioni ya leo mwanangu, tambua nafasi yako mbele za Mungu.
Oh yes. Amen.
Tambua nafasi yako mbele za Mungu.
Amen.
Na vazi lako, vazi lako ukitoka pale mlangoni, nasema vazi lako
Yes.
ni kujiamini.
Amen.
Kufanyaje?
Kujiamini.
Kujiamini ni kitu kigumu sana kwa yule asiyejielewa.
Yes.
Unaweza kwenda sehemu umevaa tu vizuri, lakini kwa sababu una hofu, hata kusimama kwako badala ya kunyooka kabisa uko na confidence kwamba unajielewa we ni nani, unasimama simama, yani hujielewi, yani hujiamini.
Mm.
Na kuanzia tu muonekano wako tayari unakushusha.
Yes.
Alafu anakuja tu jamaa pale, yani anashuka na confidence nini, Anasimama vizuri mbele za watu, anajieleza vizuri, hata kama hajasoma anapata kitu.
Yes.
Wewe umesoma, unajielewa, umetembea, una vitu unajua, but you fear.
Mm. Mm.
Na maandiko yanasema uoga, yani waoga wote au sio watoto wa Mungu.
Mm.
Wote wenye uoga sio watoto wa Mungu.
Yes.
Kuanzia leo, laiti kama huyu mwanamke Debora, laiti angejiweka kwamba yeye ni mwanamke.
Yes. Yeah. Yeah.
Mimi ni mwanamke bwana. Na maandiko yanasema hapa alikuwa ni mke wa mtu. Umeelewa sijui?
Yes.
Alikuwa ni mke wa mtu. Sio ni mwanamke ambaye ana play party zake zote kama mtoto wa kike. Lakini ndani yake alijitambua. Alijitambua yeye ni nani. Na akasimama kwa nafasi yake.
Mm.
Na akafanya kitu kikubwa kwamba sikiliza, usiogope, twende. Mimi nimeisikia sauti ya Mungu.
Yes.
Nami nakwambia twende tuongozane mwanangu. Twende tuongozane katika biashara yako ndogo ambayo unayo. Twende tuongozane.
Amen.
Tutaomba pamoja.
Amen.
Tutafunga pamoja.
Amen.
Tutatoa zaka pamoja.
Amen.
Tutaiwekea nadhiri pamoja.
Amen.
Lazima tutoboe.
Amen.
Mungu amekupa hii nchi sio bure.
Yes.
Hajakupa bure. Utatoboa.
I receive.
Utatoboa.
I receive.
Utatoboa.
I receive.
Nasema utatoboa.
Amen.
So, pamoja na magari mengi ya Sisera bado nitamweka mikononi mwako. Kila ambaye amekaa akajiweka kwamba yeye amejiamini ile sehemu ni yake, usiku wa leo tuna huzuni sana juu yake. Na nimesema tangu mwanzo, si wote, yani wako wachache watakao testify kwamba Mungu amefanya, kwamba Mungu ametenda, kwamba kweli nimemuona Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Nilikuwa nina vita katika ndoa, lakini kwa kweli baada ya ibada ile nilikuwaga nakaa na uoga, natetemeka kila siku, nawaza labda kesho nitafukuzwa, labda kesho nitaletewa mwanamke mwingine, labda kesho itakuwa hivi.
Mm.
Lakini baada ya ibada tu ya Ijumaa nilitoka na nguvu mpya.
Mm. Yes.
Nikasema Mungu hakunipa makosa hii ndoa.
Yes.
Mungu hakunipa kwa makosa haya mahusiano.
Ndio.
Mungu hakunipa kwa makosa hii kazi.
Amen.
Na kwenda kusimama upya. Na ukisimamia Mungu atailinda.
Mm. Amen. Amen.
Ni vitu vingapi umevipoteza kwa sababu ya hofu? Kuna mtu mmoja alinipigia simu akaniambia, mama, kuna mtu nimemkopesha hela, lakini yani ananilipa akijisikia. Yani nimekasirika, nimeona nimwachie tu hiyo hela. Ni kwenye simu, angekuwa karibu ningesahau kwamba mimi ni mtumishi. Unawezaje kusema eti ananilipa anavyojisikia, nimeona mimi nimekasirika, nimwachie hiyo hela? Watoto wa Mungu sio wazembe, sio wazembe kabisa.
Mm.
Kama umemkopesha mtu pesa hivi, maandiko yenyewe yanasema kwa nini zile hela zangu ulienda kuzifukia chini hukuwapa watoza riba? Kwa nini hukuwapa wanaozalisha walete? Kwa nini hukuwapa kina Felista walete faida? Halafu wewe unasema, oh Bwana, mimi ni mtu wa Mungu, sitaki kubishana na watu. Unapoingia katika kazi au katika kitu chako ukiwa na ulele mama, ni lazima utapoteza kila kitu.
Yes.
Halafu na sifa ya mtoto wa Mungu sio kupoteza kitu. Kuna wakati vaa sura ya kazi.
Yes.
Kuna wakati vaa sura ya kazi.
Ndio.
Kuna wakati Yesu aliingia hekaluni akawakuta watu wanafanya biashara ndani ya hekalu.
Kweli.
Hakusema Baba katika jina la Yesu au Baba uko mbinguni shusha malaika waje wawafukuze hao watu.
No. Yes.
Maandiko yanasema aliingia akaanza kuvuruga. Yaani alitumia nguvu za mwili.
Yes.
Kuna wakati nguvu za mwili zinahitajika.
Yes.
Kuna Wakati vibao vinahitajika, hauwezi kuona mwanao anafanya vitu vya ajabu eti uanze kuomba katika jina la Yesu.
Yes. Mm-mm.
T, in the name of Jesus, acha.
Hapana.
Ha, chukua kiboko, imeruhusiwa, tandika. Kemea, imeruhusiwa, kemea.
Amen. Yes.
Unaonaje ndoa yako inachezewa, unacheka eti Mungu ataitetea?
Mm.
Who told you?
Mm-mm.
Kemea.
Yes.
Kama kuna uwezekano unaona hili limekaa la huyu mtu kuchezea kibao, piga.
Yes.
Tandika makofi. We ni nani uje kuchezea ndoa Mungu alionipa? Piga makofi. Kama amekaa lakini kupigika. Usije ukarudi, mama uliniambia nipige. Nimevunjwa meno.
Amen. Amen.
Kila kitu kiangalie.
Amen.
Kabla ya kufanya jambo uwe na hekima kwanza ya kitu.
Yes.
Lakini point yangu ni kwamba hautakiwi kuwa lele mama eti kisa umeokoka.
Uh-uh.
Hautakiwi kuchezewa mpaka jicho lako pee eti kisa umeokoka.
No.
Una ofisi umeweka mfanyakazi haeleweki eti nisimfokee ataniona sijaokoka. Asikuone, lakini kazi yako isichezewe.
Amina.
Eti oh, mimi nilijua huyu mama kaokoka jamani, kumbe hamna kitu. Karudi leo kakuta tu sijadeki, maji yamemwagika hapo sebleni, kanifokea hivyo kweli kaokoka. Hiyo si kwamba tu ni kwa ajili ya kutaka we mazingira yako yawe sawa, bali unamfanya hata yule mtu Mungu aliyekupa awe chini yako na yeye awe imara, ajue namna ya kusimamia mambo katika maisha yake.
Yes.
Na kuna kitu ambacho watu hatujui. Mungu anapokupa hata mfanyakazi wa ndani, amekuamini kukufanya kama mlezi wa yule mtoto, na yeye aweze kujijenga kuja kuwa mlezi wa mtu mwingine baadaye.
Yes. Oh, yes.
Utakapomlea katika mazingira ya kumfanya awe mzembe, tayari unatengeneza familia ya kizembe nyingine ambayo na yeye atakuja kuiongoza.
Ndio.
Unamfanya kazi kwenye duka, kwenye ofisi, haumtreat kama mfanyakazi, unamwacha kizembe, hata yeye hawezi kuja kusimamia chake vizuri. Watoto wa Mungu, Sisera ana nguvu, Sisera ana vitu, lakini Mungu amesema atamvuta na atamweka mikononi mwetu.
Amen.
Nasema atamvuta na atamweka mikononi mwetu.
Amen.
Kuna biashara una competition na mtu, lakini Mungu amesema jioni ya leo ya kwamba hiyo biashara utainuka wewe kama mmiliki.
I receive.
Utasimama wewe kama mmiliki katika hiyo ofisi.
I receive.
Halafu Sisera, unajua vile adui zetu tunaweza kuwa win na kufanya vitu wakaanguka, si kwa nguvu. Si kwa nini? Si kwa nguvu, kwa akili, maarifa na hekima, tukiongozwa na Roho wa Mungu ndani yetu. Sisera haikuwa rahisi kuweza jeshi lake kuangushwa, lakini kwa msaada wa Mungu iliwezekana. Lakini sio jeshi tu, maandiko yanasema yeye mwenyewe alifanyaje? Aliuawa. Tena kirahisi kabisa. Mfano mzuri, hebu laiti kimbia mara moja. Hekima katika maisha yoyote ina nguvu kubwa sana. Simama hapo hapo. Ina nguvu kubwa sana ya kufanya ambayo majeshi yangeshindwa kufanya. Maandiko yanasema baada ya Baraka na jeshi kule wakisaidiwa na Mungu kupigana, ikafika zamu Sisera alikimbia. Sisera alifanyaje? Alikimbia. Na alipokimbia akakuta nyumba fulani akaingia. Lakini unabii ulishatoka tangu mwanzo kwamba Sisera ushindi utatoka kwa mwanamke. Atafanyaje?
Tammaliza Sisera. Unafikiri kama Sisera angemkuta yule mwanamke kashika panga mlangoni, angeweza kuingia ndani ya ile nyumba? Angemkuta yule mwanamke amekunja sura, ana hasira na Sisera, angeweza kuingia? Alimkuta yule mwanamke akitabasamu, akamkaribisha, karibu. Tena akamwambia njoo pumzika hapa. Aliomba maji, yeye akampa soma, akampa maziwa. Yaani alionyesha ukarimu uliopitiliza. Lakini kusudi lake ni nini? Ammalize. Kusudi lake amuini, ammalize. Akampa Sisera glasi ya maziwa akanywa. Akamwambia pumzika hapa kidogo. Akalala. Yaani aliona ukarimu uliopitiliza. Akajisahau kabisa kwamba yeye yuko vitani, so mtu yoyote anaweza kuwa ni adui mbele zake. Akajisahau kwamba anatakiwa kuwa macho, adui yeyote au mtu yoyote asimuamini, kwa sababu hajui nani ni adui na nani ni mwema. Lakini alijisahau kwa ule wema ambao alionyeshwa. Kuna kitu nakufundisha, utakapotoka hapa, jua jinsi ya kuhandle vitu kwa hekima.
Yes. Amen.
Jua jinsi ya kuhandle vitu kwa meno yote 30 nje, lakini ndani unajua nini unachokifanya.
Amen. Oh yes.
Sisera baada ya kunywa maziwa akalala. Alivyolala kirahisi kabisa, yani kirahisi kabisa, yule mwanamke, maandiko yanasema akachukua kigingi, yani kijimti fulani kama wale ambao tumekulia vijijini, kama tulishawahi kwenda kuwinda alafu tukachukua zile vimti tunavichonga huku vinakuwa vyembamba. Masai anajua. And vinini? Mshale. Okay, kuna mshale, then kuna vile vimiti, yani kama vidude vidogo tu unachonga, then unavifanya kama msumali. Yani baada ya msumali ni vile. Maandiko yanasema akawa na kile ni kimambo, sijui kimeandikwa, I don't know. Akakichukua akampigilia nacho hapa akiwa amelala. Kirahisi kabisa. Hivi wewe unaweza kumuua Sisera mtoto wa kike, wewe unataka kufa? Lakini aliweza yule mwanamke.
Mm.
Akamuua Sisera.
Yes.
Na ule ulikuwa ni mwisho wa Sisera pale na jeshi lake lote.
Yes. Yes.
Kuna mtu humu ndani anaamini usiku wa leo anakwenda kummaliza Sisera.
Oh yes.
Kuna mtu anaamini kwamba mwezi huu kabla haujaisha kuna Sisera wake anakwenda kuisha.
Oh yes.
Kuna mtu anaamini kwamba utaenda kuingia katika ofisi ya Sisera bila yeye kujua kwamba una plani ya kumngoa.
Oh yes.
Kuna mtu anaamini kwamba unaenda kuingia kwenye competition na mtu ambaye haamini kwamba una plani ya kumngoa.
Oh yes.
Ninachokufundisha jioni ya leo, nenda na vazi la kujiamini ya kwamba nina uwezo wa kukungoa Sisera.
Yes. Amen.
Nina uwezo wa kukungoa Sisera.
Yes.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Ndio.
Nimeambiwa ya kwamba nitamiliki hichi hapa ambacho nimekifuata.
Oh yes.
Na uingie kwa kujiamini.
Yes.
Nenda kakae pale.
Amen.
Kachukue kile kiti.
Yes.
Kama ni ofisi, chukua kile kiti. Wewe unayeniangalia pia, hata kama unafagia lakini unatamani kupata nafasi fulani, nenda pale, shika. Shika kile kiti. Sema, Mungu, mimi ni mwanao ninayekutegemea. Ninataka nafasi 1, 2, 3 iwe ya kwangu. Sijui utafanyaje, sijui utatumia njia gani, lakini naitaka hii nafasi. Alafu kaa.
Amen.
Alafu act like a boss. Yani act like a boss. Kaa pale.
Mm.
Ukimaliza nyanyuka, unasema tayari hii ni ofisi yangu.
Amen.
Nenda sehemu umeona kuna eneo la biashara, Nenda pale. Jifanye tu kama vile una shida ya mguu kidogo. Sema Mungu, nashika huu mchanga. Hili eneo umenionyesha nitafanya biashara hapa. Nachukua huu mchanga, Mungu, nimepachukua ile eneo. Hakuna mtu atakayefanya biashara.
Mm.
Hakuna mtu atakayefanikiwa pale.
Mm.
Bali lile eneo ninataka iwe miliki yangu.
Yes.
Nitaweka biashara yangu na itakubali.
Yes.
Nitajenga nyumba yangu na itasimama.
Yes.
Nitanunua pale na patafanyika.
Yes.
Shika. Tembea kwa imani. Ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Lakini leo nakwambia uwe una nguvu, akili na kujiamini. Mungu, hii biashara nilianza, lakini mbona siielewi? Lakini Ijumaa ya leo umenifundisha kwamba kuna Sisera amekaa somewhere. Yamkini nilikuwa simjui. Yamkini alikuwa anafanya vitu bila mimi kuelewa. Ninaomba huyu Sisera kuanzia sasa naanza kuomba. Ikiwezekana kuanzia Jumatatu ingia katika maombi. Special prayer. Yaani omba kwa ajili tu ya Sisera aanguke katika nafasi yako. Sema tu Mungu, ninafunga hii wiki nzima. Special for my business. Special for my family. Special for my health. Special for this and this. Funga, omba. Na kuhakikishia kabisa huyu Mungu sio dhalimu. Utamuona akikujibu.
Oh yes.
Utamuona akifanya.
Amen.
Lakini huwa anafanya kwa wale walioamua kabisa kudhamiria jambo litokee.
Yes. Oh yes.
Kama ulikuwaga unaomba kawaida, omba kwa nadhiri, nafunga. Ndoa yangu lazima irejee, nafunga. Uchumba wangu ulifika mwisho ukapotea, nafunga. Kama haukuwa wangu atakufunulia Mungu, hapo achana napo. Lakini at least umeomba. Si ndio? Umeomba na amesema na wewe. Lakini Sisera ana uwezo wa kuondoka kwenye maisha yako kama utasimama na kusema kuanzia sasa Sisera lazima ufe.
Yes.
Lazima upotee.
Yes.
Lazima uondoke.
Yes.
Lazima uteketee.
Yes.
Na utaanza kuona.
Amen.
Alafu sasa kuna kitu kingine nikushtue mapema. Utakapoanza kuomba, kuna vitu vinaweza vikatokea na vikakutisha kwa sababu kuna watu tunatembea na masisela wengi lakini hatujui. Kuna wengine tumewafanya ni marafiki zetu, ma best friend, kumbe ni masisela. Tumewafanya ni watu wa muhimu kwenye maisha yetu, kumbe ni masisela. So the moment utaanza kuomba, kuna marafiki wataanza kuondoka. Nasema kuna marafiki wataanza kuondoka. Kuna ndugu wataanza kukuacha. Kuna vitu vitaanza kusambaratika. Hivyo vilikuwa ni mmojawapo wa Sisera bila wewe kujua. Hujawahi ona uko na marafiki, lakini ukifanya kitu, biashara nzuri, anacheka, lakini ndani ya moyo wake anasema why yeye na sio mimi. Ni Sisera huyo tu. Yaani Sisera tu unayetembea naye bila wewe kujua. Sasa Mungu anaanza kuwaondoa.
Yes.
Na kwa sababu anasema kwamba yeye huwa habariki watu wengi, anataka abariki vitu vichache, atawaondoa.
Yeah. Yes.
Akiwaondoa, mshukuru Mungu. Using'ang'anie watu, usishikilie watu, usigande na watu. Mungu anataka kukuimarisha.
Oh yes.
Mungu anataka kukuimarisha.
Amen.
Acha watu waende, acha Mungu awapunguze.
Yes. Ndio.
Anasema katika hii Waamuzi 7, anamwambia Gideon, kuna wale ambao watakunywa maji, nataka niwapunguze. Nataka niwapunguze. Lakini katika kuwapunguza kwangu ipo njia nitaitumia.
Mm.
Wale watakao kunywa hivi au wale watakaochota hivi, kuna hawa nitawaondoa na kuna hawa nitawaacha. Very easy. Yaani kitu simple kabisa, lakini yeye keshasema nataka nitumie hiyo njia lakini kuwapunguza.
Ushawahi kuona kitu hata kieleweki? Umegombana na mtu mpaka mmetolea maneno usinizike. Yaani kitu cha kawaida kabisa, lakini mtu mmegombana mpaka akasema usinizike. Mimi ukiniambia hivyo nitakuangalia, nitacheka. Yaani sikuzike mimi ni nani jamani? Nani wale wanaozika watu? Site. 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 Kama mtu labda huna familia, kuna wale watu wanakuzika. Hivi kuna mtu kweli anaweza akang'ang'ania kwenda kumzika mtu? Kuna raha gani? Usinizike. Nakwambia kuanzia leo usinizike. Hapo wakati nisikuzike ushakufa mama au baba jamani, utaniona wapi hata nikija?
Mm.
Lakini ninamaanisha nini? Mungu anapotaka kupunguza watu kwenye maisha yako, anatumia vitu vya kawaida kabisa, wanakimbia.
Yeah. Yes.
Kuna mtu anakuja, nilikuomba kiasi fulani hujanipa. Wewe sio rafiki kabisa. Nakwambia wewe, mimi na wewe basi. Sema Mungu asante. Sisera, nenda.
Amen. Yes.
Kuna watu watalopokwa na maneno mengi ya kashifa mabaya. Sema, hey, nimekujua wewe ni Sisera, nenda.
Amen.
Kuna mchumba atakwambia nilikuwa sijakuangalia vizuri. Hivi kumbe tako lako moja dogo. Sema ni Sisera, wewe nimekujua, nenda.
Amen.
Kuna mdada atakwambia nilikuwa nahisi nikuvumilie miaka kadhaa utapata hela, lakini mpaka leo haupati. Mimi nawe basi sema wewe ni Sisera dada, nenda.
Amen. Yes.
Mungu anazo njia za kuwaondoa watu.
Mm.
Na usiku jioni ya leo kabla ya kwenda kumaliza, tutakwenda kuomba. Tutakwenda kuomba. Na wakati tunaomba, basi kuna mtu ndani ya moyo wako utakuwa unaweza ukafungua, yani ukaona, ukawaza kuna kitu fulani, kuna kitu hichi kibaya, inawezekana hicho ndio kilikuwa Sisera. Yaani Mungu anazungumza na wewe tu, kuna vitu utaviona. Na unapokiona kiombe, yani kiombe, sema asante, kiondoke tu. Kiondoke tu, kiende. Sikihitaji, kiende tu.
Uh-huh.
Mungu endelee kuwa pruni, acha tu, acha tu iwe hivyo.
Yes.
Yamkini vitakuumiza, lakini acha tu viende, acha.
Yes.
Yamkini vitakuliza, acha tu vikulize.
Yes.
Lakini ni bora ukalie leo, lakini sio maisha yako yote.
Oh, yes.
Ni bora vikakuumiza leo, lakini sio maisha yako yote.
Amen.
Ni bora vikakutesa leo, lakini sio maisha yako yote.
Amen.
Ni bora vikakudhalilisha leo, lakini sio maisha yako yote.
Yes.
Mungu lazima avipruni katika jina la Yesu Kristo.
Dear. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Mungu akapruni kila kitu katika maisha yako kilichokuwa kimesimama kama Sisera, kikakuachia in the name of Jesus.
I receive.
Kuna watu wengine mlikuja katika ibada ya kuchinja, kuna wengine wakachinja, kuna wengine wakafanya hivi, lakini bado kuna vitu vinaenda polepole.
Mm.
Ni kwa sababu Sisera na yeye bado yupo kwenye kujipanga.
Yes.
Lakini baada ya ibada hii, baada ya ibada hii, kila sadaka tuliyoitoa, kila sadaka tuliyotoa, kila maombi tuliyoyaomba, leo Sisera akatuachie.
Dio. Dio. Yes. Eh. Amen. Amina.
Leo Sisera akatuachie.
Amina.
Leo Sisera akatuachie.
Oh, yes.
In the name of Jesus.
Amen.
Sisera, wherever you are.
Yes.
Sisera, wherever you are.
In the name of Jesus.
Sisera, wherever you are.
Oh, yes.
Sisera, wherever you are.
In the name of Jesus.
Achilia maisha yetu.
Achia.
Achilia maisha yetu.
Achia.
Achilia maisha yetu.
In the name of Jesus.
Achilia maisha yetu.
In the name of Jesus.
Sisera, wherever you are.
Oh, yes.
Sisera, wherever you are.
Yes.
Popote ulipokaa.
In the name of Jesus.
Popote ulipokaa.
Yes.
Katika familia yangu.
In the name of Jesus.
Katika familia yangu.
In the name of Jesus.
Katika nyumba yangu.
Oh, yes.
Katika biashara yangu.
In the name of Jesus.
Katika mahusiano yangu.
Oh, yes.
Katika afya yangu.
Dio.
Sisera.
Yes.
Sisera.
Dio.
By the power of the Holy Ghost.
Oh, yes.
By the power of the Holy Ghost.
In the name of Jesus.
Toka ndani yangu.
Toka.
Toka ndani yangu.
Toka.
Toka ndani yangu.
Toka.
Toka ndani yangu.
Toka.
Simama pale ulipo. Simama pale ulipo.
Haya ni maombi ya vita. Haya ni maombi ya vita kati yako wewe na adui yako aliyekaa kama Sisera.
Yes. Yes.
Yamkini jina lake sio Sisera.
Ndio.
Yamkini jina lake sio Sisera.
Ndio.
Lakini Roho wa Mungu ameniambia jioni ya leo nimuondoe Sisera katika maisha.
Yes. Oh yes. Yes.
Nimuondoe Sisera katika maisha yako.
In the name of Jesus.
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 Every spirit power, kila nguvu, nguvu za roho naziachilia jioni ya leo, jioni ya leo, ingia katika maisha yangu.
Yes. Yes. Ndio. Yes. In the name of Jesus. Ndio. Yes. Yes.
Pambana na Sisera, pambana na Sisera, pambana na Sisera.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ewe Sisera, ewe Sisera, ewe Sisera, nimekujua jioni ya leo.
Ndio. Ewe Sisera. Ewe Sisera. Yes. Jioni ya leo.
Umeshikilia kazi yangu, umeshikilia biashara yangu, umeshikilia ndoa yangu, umeshikilia amani yangu, umeshikilia tenda zangu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Sisera, Sisera, na jeshi lako, na jeshi lako, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu.
Sisera. Sisera. Na jeshi lako. Na jeshi lako. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ewe Sisera, ewe Sisera, jioni ya leo nimekujua, nimekujua.
Ewe Sisera. Ewe Sisera. Jioni ya leo tumekujua. Tumekujua.
Kumbe siku zote, kumbe siku zote, delay zote hizi, delay zote hizi, chanzo ni wewe.
Kumbe siku zote. Kumbe siku zote. Delay zote hizi. Delay zote hizi. Chanzo ni wewe.
Leo, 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 achia, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia kipato changu, achia kipato changu, achia kipato changu, achia nyota yangu, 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 nyota ya watoto wangu, nyota ya watoto wangu, achia, achia nyota ya mume wangu, achia, achia, achia nyota ya mke wangu, achia, achia, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Leo. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Yes. Achia. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes. Achia. Yes. Achia. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Nyosha mikono yako juu.
Mungu kama
May the power of God,
hayupo.
kuna nguvu ya Mungu
Mungu kama
ikashuke ndani yako. Hiyo nguvu hiyo,
anayejibu kwa moto,
kila kifungo,
hayupo.
kila kifungo
Anayejibu
Sisera alichokufunga
kwa moto,
ikuachie.
Yes.
Okasandabaya kase
Rapashekataya.
orikarabasantaya
Reposhakataya.
indarabasatarabosekete indarabasakatara
Ropashete papoyerebeba. Rebebebe shakatarebebe.
indarabasayata
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
ekosayendabo
Rabebebebe shataya baba baba baba. Rekataya baba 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 baba. Shetepaya rebebe. Resotaya belebea. Thank you, Jesus.
yes,
Anayeponya magonjwa,